Tazama M15 TV, naitwa Memorasi Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Nazungumza hapa na Shabani atueleze kile ambacho kilitokea jana, lakini pia performance ya nyota ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba Sport Club wameionaje kwa upande wao, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba atamwalika Esperance de Tunis kutokea kule Tunisia kwenye dimba la Benjamin Mkapa Februari 1. Watakutana na timu hiyo kwa ajili ya kutafuta alama tatu za kwanza kabisa kwa mnyama, kama ambavyo alivyosema semaji kwamba inawezekana, haiishi mpaka iishi. Nimemtafuta Shabani tuzungumza naye kuhusiana na hilo, yeye analionaje kwa upande wake. Karibu Shabani.
Naam.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru.
Unakwenda?
Yanaenda kwa asilimia kubwa, ndio maana sinakuta na furaha bwana. Toka jana furaha jana.
Bwana, kama huna furaha mimi najua tu Shabani hana furaha leo.
Nimefurahi sana, nimefurahi. Wale watu wanafuata uwanja, ila tutuwape angalizo moja.
Okay.
Chamazi walikimbizwa kwa sababu ya mabomba ya sindano. Meja Isamuhyo upati hata muda wa kufikia ilizi, kwa sababu kila muda kombati zimezunguka ule uwanja. Sasa na wao wanaishi kwa kutumia kufukia ilizi. Meja Isamuhyo huwezi kufikia ilizi.
Pale KMC ilikuwa inawezekana pale.
Wanazika, ndio maana uwanja umeharibika. Kwani uwanja si katika vitu vilivyoonekana mpaka picha inaonekana na yenyewe sana kuchoka. Wamechimba sana, wamechimba sana. Wamechimba mpaka chooni hadi vyoo vinaonekana vinaenda kuziba kwa kufikia mabusta. Sasa Meja Isamuhyo uweki booster. Meja Isamuhyo ukienda unacheza unakunguta matako unarudi nyumbani. Meja Isamuhyo ukienda pale kama una kazi maalumu unaenda kujaza pipa kwa kifuniko cha soda. Tumwambie yule, nimemwona yule mtoto wao nani, msemaji wao nani yule mtoto yule. Anaongea kwamba yeye, si tuambie tu. Sisi kila sehemu.
Wakaribisha ila mnawakaribisha.
Sisi nyumbani kwetu Meja Isamuhyo. Kwa bahati nzuri mpaka kambi ya timu yetu iko kule kule Meja Isamuhyo. Tuambie hivi, tunawakaribisha, ila kule hakuna mambo ya kufukia fukia kwa sababu kule mida yote combat za mabaka ziko uwanjani. Kuna watu wanafanya shift ya walali wanalipwa mishahara kwa sababu ya kulinda eneo. Sasa wasitegemee kama mechi ile walivyoenda wakarudi na kombe zao mfukoni na mailizi. Na hii hata wakienda akisema uwanja ule wanachezea, wanatumia uwanja kipindi cha dakika 90. Wakimaliza pale uwanja uwahusu. Na kila utakapofanya mazoezi, walinzi sio makomando wenu hawa machawa. Walinzi wenyewe wazee wa combat, wa combat za mabaka, combat za kutisha ndio utawakuta pale. Sasa kama wamejiandaa vizuri, tukutane Meja Isamuhyo, na sisi tunawakaribisha Meja Isamuhyo.
Bila shaka nyie mlikiona kitu pale KMC ndio maana mkaenda kule.
Kwa sababu watu
wanasema mbona ni mbali sana, lakini huyu ameamua.
Watu walikuwa wanachimba sana ule uwanja.
Mkawaachie.
Wanakata kapeti, wanaweka mizigo. Meja Isamuhyo huwezi kuzika hivyo vitu hata kidogo. Sasa kama wanakuja Meja Isamuhyo, tuwaambie tunawakaribisha Meja Isamuhyo, ila tuwaambie wajiandae. Labda hizo ilizi waweke kwenye kwapa au kwenye makalio ya wanakaa hivi jukwani, ila sio kuchimbia kwenye pichi ya Meja Isamuhyo.
Wakati na nyie mpo mnaendelea, mna maana mtakuwa mnatumia uwanja mmoja.
Umeona uwanja wetu? Kwani sisi tuna shida? Sisi hatuna uwanja na wao hawana uwanja.
Wanakimbia.
Sisi tuna share uwanja kila siku. Haya maneno sio wanakimbia, sio hao maneno yao wenyewe wanasema. Wamekimbia Chamazi kwa sababu ya mabomba ya sindano. Wamekuja KMC, wamekuja kutufuata. Tumeona uwanja mdogo, timu yetu watu wanahitaji kurelax wacheze, tumehamia Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo sawa na Benjamin William Mkapa. Uwanja wa KMC mdogo, sisi tunataka watu wa relax. Na umeona Alibasa Gwe ukimchezesha pale KMC akipiga chenga mtu mmoja goli ili hapa hivi. Kwa hiyo hata sisi tunakuwa hatupati raha ya zile skills za Innocent yule jamaa yule Innocent yule. Sasa yule hajafanya mazoezi vile na Simba. Yaani jana ndo mechi yake ya kwanza vile. Ila tuwaambie wachezaji ambao walikuwa muda mrefu kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wageni wamekuja wameonyesha. Wapambane, waipambanie timu yetu ili tupate matokeo. Tumeumizwa sana. Leo tunahitaji furaha. Wameingia watu wanakuja kutia chachu, wawasapoti. Jana tumeona Kibu kamnyang'anya yule kijana mpira wa penati. Angemwachia apige. Mwanzo wa kuwa Chama alikuwa yule kijana yule nani yule Innocent au nini Oura sijui. Ametaka kwenda kupiga ile penati. Rastamani kachukua kang'ang'ania yeye ule mpira. Kaenda kapiga kameenda kumpa kipa. Waachie na wengine basi wa relax. We si upo si senior, mwachie zio. Alafu wajitafakari. Wajitafakari. Mtu hajafanya mazoezi na Eh?
Amekiongeza Shabani. Naomba Lusaka kuna kitu amekiongeza pia.
Yule jamaa yule.
Kwenye ile transformer kuna fuse aliitoa kwenye namba 10. Alafu kumbe aliondoka nayo, alivyorudi kaiweka ile fuse, bado anaendeleza pale pale. Yaani jana utasema yeye ndo yuko muda mrefu kuliko hata wale wengine waliokuwa. Kila muda anauomba mpira, anamwambia wenzie tulieni, ana switch huku, anagonga huku, anapeleka huku, kachomeka fuse yake. Yaani kama hakijatokea kitu. Au wewe unaona kuna mabadiliko pale? Kafanya vile ambavyo alivyokuwa anafanya mwanzo. Mateso ya magolikipa ile kutambaa na miguu minne jana, yule Muktari katambaa, wewe mwenyewe shahidi. Na yale mambo anayafanyaga akiwa Simba, na hasa kwenye ile namba 17. Jana kavaa jezi yake. Kwa hiyo mimi niseme maingizo mapya mazuri, yote kwa yote wana Simba. Tukate tiketi 3,000, 5,000, 10,000 VIP B, 20,000 VIP A. Wenzangu na mimi kwa buku 3, wenzangu na mimi kwa 10,000 B pale. Tushambulie tiketi zetu, twende tukaangalie starehe. Yule Mkongo Brazzaville, jina lake bado sijalikamata, sije nikakosea. Ila nikisema hivyo tu mtu nadhani anajua. Mechi ya Jumapili atakuwepo pale katikati. Twendeni tukaangalie starehe ya Libasa Gwei. Luemba Luemba. Bwana Luemba bwana, kuna mtu kaniambia jina aitwa Luemba. Libasa Gay uwanja Benjamin Mkapa. Ndani ya tanuri la moto la Benjamin Mkapa. Libasa Gay anaenda kutupa starehe zingine. Nashukuru sana.
Kwenye hatua ya robo finali kwa namna ambavyo mlivyo kwenye nafasi ambayo mliopo sasa hivi.
Toka mwanzo malengo yetu ndo hayo. Malengo hayo bado hayajafa ya kufika robo na kuendelea zaidi. Na ndo yani haijalishi kama tumepoteza game.
haijalishi kwamba
Lakini malengo yetu na nia yetu ni kucheza robo na kuendelea zaidi. Kwa hiyo bado game hatujamaliza, ndio maana tunasema tumepoteza pointi 9, tunahitaji 9 zilizobaki ambazo mechi 3, pointi 9 hizo huwezi kupewa mkononi, lazima uzifanyie kazi. Kwa hiyo mimi nadhani tutasapoti na tutahakikisha tunapambana tunazipata hizo pointi 9. Litakalotokea mbele baada ya kuwa na pointi 9 mkononi, hilo sasa na ndo tutaenda kupiga mahesabu ya karatasi na peni tujue kama tumepata au tumekosa.
Utakata tamaa pale na kuona kabisa Simba haitaenda popote, ambapo matokeo yatakuwaje kwenye mchezo wa
Tunakata tamaa iwapo tutapoteza mechi zile experience. Hapo tena itakuwa ni uongo. Yes, yani hapo hapo tena itakuwa ni uongo, hata mwingine afungwe ashinde, hiyo si itakuwa ituhusu.
hata muombe wengine Fanye dua.
Lakini nia yetu tuokote pointi zote na wachezaji tuwaambie, nadhani wameona machungu tuliopitia, lakini wameona mashabiki wanavyosapoti timu yao. Timu imekuwa haiko vizuri kwa siku za karibuni, lakini watu wanafuata timu yao. Nadhani jana wameona Meja Samuyo tumeenda kusapoti, lakini tunachohitaji ni mafanikio. Kwa hiyo wapambane na wao wahakikishe tunapata matokeo, na ikiwezekana tuzikusanye hizo pointi tuzishike mkononi. Litakalotokea mbele tutaenda kuchukua karatasi na peni katika mitihani yetu wakati tuna pointi 9 mkononi, ndio tushaingia sasa katika mtihani wa kuhakikisha tunamaliza vizuri darasa, ndio tutaenda kupiga mahesabu. Ajili hatuwezi kupiga mahesabu leo wakati hatuna pointi hata moja. Lazima tukusanye zote 9 ndio tutashika karatasi na peni.
Sawa, Shabani, wewe masuala ya kimataifa sio unaungana na wenzio kule? Kwamba wenzao wana pointi 4 tayari.
Hapana.
Unaona nafasi ya
Hapana, hapana, hapana.
Ungane nao?
Tena leo Ijumaa. Wallahi kutoka moyoni bila ya kupepesa macho.
Kinyongo.
Bila kinyongo, tena kiroho safi kabisa. Kesho tunawaombea timu yetu ya National Ahli wapate matokeo. Yaani hiyo haina siri. Yaani tunawaombea kila laheri. Nimesikia Imam Ashur amebaki.
Hayupo.
Yes, amebaki.
Na wamefurahia.
Na wamefurahi kwa sababu hawaelewi wanachofurahia kitu gani. Wako katika kuhangaika.
Hayupo.
Mpaka yani yule Imam Ashur hakujiondoa yeye kwenye kikosi. Wamemuondoa wenyewe kwenye kikosi. Ukiona mtu anaondoa kitu basi ana mtu mwingine zaidi ya huyo. Yaani na ndo uzuri wa timu za wenzetu ambazo wanajiimarisha. Leo Simba jana Elie Mpanzu wa kuvaa kabisa. Lakini kwa sababu tuna kikosi kikubwa na watu bora, kama kijatokea kitu winga yake amekula Libasa Gay. Kala Libasa Gay. Lakini kuna watu wanachachatika na wanaongea vitu vingi na watu wamejiita mpaka majina ya Eliza kwa sababu ya Mpanzu. Lakini jana kakaa jukwaani. Sasa kesho wamweke yule Zwanzu wa nje. Alafu wacheze Okelo.
Haiwezekani kwani?
Haiwezekani, wafanye waone. Si wamefanya Misri.
Mbele ya timu yenu.
Si wamefanya mbele, yani hawana wachezaji wenye uwezo. Ila wachezaji wa kuimbwa na machachari.
Sisi tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kitu chochote wakati wowote. Kuna watu walitengeneza mazingira ya kumshusha Anicent Oura kwamba mchezaji ambaye kakaa nje kwa miezi 4 hata tusaidia. Wameongea maneno mengi, wamemtia maneno Libasa Gei kwamba si kavaa kiunoni, si kavaa nini, wameongea maneno mengi na mwamba kafunga goli kawaambia hii ya kiunoni sio ndio ilionifanya mimi nifanye vizuri, ila isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kamlipa. Na tuwaambie tu sisi ndo malengo yetu kuleta wachezaji waliokuwa bora, sio wachezaji bora wachezaji. Tunawaleta wachezaji waliokuwa bora wa kuleta heshima ya ligi. Ligi imeshuka wakati wao wakiwa wanafanya vizuri kwa mashindano. Au uongo? Ligi yetu imeshuka. Wao wanafanya vizuri lakini ligi imeshuka. Hivi nyinyi wa Tanzania mjiulizi? Kwa sababu wana mipango. Kwa sababu wana kona kona. Wakati Simba tunacheza mashindano ya kimataifa na ligi inaenda mpaka imekuwa nafasi ya 5 sio ya 4, kwa sababu Simba walikuwa wanafanya vitu sahihi, ndio maana ligi yetu ilipanda. Leo ligi imeshuka kwa sababu wa watu wana mipango, wana mipango.
Al Ahly anaenda kufa kule Zanzibar kwa mara ya kwanza.
Al Ahly mwiko nyuma kumfunga Al Ahly hawezi.
Hasa ameshindwa kumfunga akiwa Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi amepelekwa visiwani.
Hawezi kwa sababu Visiwani na ndo kwetu si Waarabu.
Ndio nyumbani kwao.
Umkuti mtu kisiwani anaongea Kiswahili ovyo. Ndio maana kila ukitembea Zanzibar utakuta mtu kapiga kanzu na kofia. Sasa hivi ukipita kama leo Ijumaa kila sehemu azana. Yaani bora ingekuwa huku kwetu huku ukipita sehemu utakuta kengele ya kanisa, sehemu utakuta watu wako watu wanakula tungi. Leo Ijumaa watu hawalewi Zanzibar. Wanafanya visomo tu.
Kitu ambacho hakiwezekani huku kinawezekana kule.
Ndio sasa nakwambia wamewapeleka kwao Waarabu.
Maneno yao lakini Nyumbani.
Unguja kwao. Sasa nafikiri inakuwaje? Ndio maana wamekuwa na uhakika hata Imam Ashur amebaki. Lakini niwakumbushe tu David Trez, Muhammad Trezeguet. Muhammad Trezeguet yupo. Sasa kama Muhammad Trezeguet yupo, mimi nadhani msiba na kilio kiko pale pale. Tena watateza jihadi waonekane wanakaba. Kesho lazima kutakuwa kuna penalti. Lazima kutakuwa na penalti. Lazima. Sasa watatumia nguvu. Sasa wale wenzao wanatumia nguvu. Sasa hata Misri wamewaacha wacheze. Wamecheza wanajisifia tumeongoza ball position. Watu wanaangalia, watu wakawa wanaangalia kwenye tundu wapi tu. Wakitoa mwiko watu wanaenda kuweka kitu. Mago wale National walikuwa wanaangalia sehemu yenye tundu wapi. Wao wanacheza. Wakiona tundu tu basi National wanaenda kuziba tundu pap. Wanatulia wanalikava tena. Wanaacha yule machachari Okelo anazunguka. Wakimaliza National wanaenda kwenye tundu lipotoka mwiko wanaweka pap, wanatulia. Wamekula goli mbili wamerudi. Na kesho itakuwa hivyo hivyo. Watahangaika. Watu wanaenda kuziba kwenye tundu tu pap.
Utaangalia lakini
mechi wagasiangaliaje mechi zao kwa sababu wanacheza ovyo. Ila kwa sababu kesho kuna Muhammad Trezeguet nitaangalia chama langu National. Damu yetu ile tena nyeupe na nyekundu, si damu yetu, familia yetu. Kwa hiyo kesho wana Simba wote tutaangalia Jumapili, tukutane kwa Lupaso, twende tukaangalie stare yetu ya mnyama ubaya ubwela kama hakijatokea kitu. Sasa hiyo ndio utaenda kumuona na yule Mkongo Brazzaville pale namba 10.
Hatari.
Hai.
Yaani tumalizie hili, tumemwona Ally Kamwe ana
Oura. Maingizo mapya na golikipa wetu, maingizo jipya, wamefanya kile tunachokihitaji wana Simba. Kwa hiyo tumefurahi, tumefurahi.
Kwa jana tu umelizika kabisa na performance ambayo wameionyesha wachezaji wenu wapya ambao wamepewa nafasi kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha Simba.
Mwanzo mzuri unaonekana asubuhi. Libasa Gueye mechi yake ya pili jana alicheza dhidi ya Esperance, alitokea benchi akaingia. Dakika alizocheza kila mtu kalizika na kile ambacho alikifanya. Lakini golikipa wetu naye mechi yake ya pili jana alivyocheza mechi ya kwanza dhidi ya Esperance, kuna vitu alivifanya hata kama tulipoteza mchezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimetulizisha, tuna uhakika kama atakuwa na mwendelezo mzuri bila ya watu kwenda kuzika majina kwenye makaburi, basi watakuwa vizuri.
Shabani, bila shaka wa mashabiki wa Simba wengi wameridhika na kila ambacho kimetokea jana baada ya kushinda kupata alama 3 mbele ya Mashujaa. Sasa imewapa nguvu kuelekea kwenye mchezo wenu wa Jumapili. Tueleze kwa namna ambavyo unaweza ukazungumzia nafasi ya mashabiki wa Simba, kila ambacho walikuwa nakifikiria na kila ambacho wanakiona sasa hivi kutokana na performance ambayo wanaionyesha wachezaji.
Jana kilichotufurahisha tumepata matokeo, lakini kikubwa zaidi tulichofurahi Maingizo ya wachezaji wapya na ndio kimetufurahisha zaidi, kwa sababu matokeo kwa Mashujaa kwetu zinakuwa ngumu, lakini wanatumia nguvu za soda, mwisho wa siku lazima uaga wanapoteza game, na hilo tumeendeleza pale tulipoishia mwanzo. Lakini la pili, nadhani mashabiki tumefurahi zaidi. Jumapili tunacheza mechi yetu ya klabu bingwa dhidi ya Esperance, raundi ya 4. Tumepoteza raundi 3, lakini kesho tunacheza raundi ya 4. Ni Jumapili tunacheza kwenye raundi ya 4. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vimebadilika, watu tuna imani inawezekana mechi ya Esperance tunaweza tukapata matokeo, sababu hata mechi tulizopoteza game tumeona ni makosa madogo madogo tu ambayo yalikuwa yanasababisha sisi tusifunge magoli au tusizuie goli letu ili watu wasije wakatuadhibu. Kwa hiyo kwa mechi ya jana tumeona beki yetu imekaa imetulia vizuri, viungo wamecheza vizuri, lakini tumeona hata ingizo la Nickson Kibabage ni mchezaji ambaye mategemeo ya mwanzo nilivyoona nilisema ni mchezaji ambaye anaweza kuwa yuko sawa na Mligo. Yuko sawa, inawezekana kinani umri, lakini kuna vitu nimeona ni mtu ambaye anapambana zaidi, yani anapambana na unamuona kabisa jasho linamtoka kuhakikishia timu yake isipoteze matokeo. Kwa hiyo nimpongeze katika hilo na nimwambie unapoingia kucheza ndo unabadilisha watu. Mimi Kibabage wakati anasajiliwa, nizungumze ukweli, sipendagi kuongea unafiki. Niliona kama mchezaji ambaye hatoweza kulikava nafasi ya namba 3, lakini ameshawishi niwe mshabiki wake kwa upande fulani. Kacheza mechi mbili, lakini nimemuona hana kitu ambacho Simba labda inawezekana tulikuwa hatujakuwa nazo. Ni mchezaji ambaye anakaba, anashambulia. Kwa hiyo Yani kwa upande fulani kashaanza kuniteka, na nimwambie kwa sababu yuko kwenye timu yetu ya Simba, nitasupport anachokifanya, na nimwambie tu asibweteke kwa hizi mechi mbili alizocheza, sababu safari bado tunao ndefu na vilio vya wana Simba vimepatikana muda mrefu.
amekukosha.
Tumepoteza sana mechi. Unapopoteza mechi na maana beki yako inakuwa ina madhaifu. Kwa hiyo yeye kaingia, nimeona atapambana na uhakika tutarudi katika ubora wetu kama mwanzo.
Nickson Kibabage ni mmoja wa wachezaji ambao usajili wao kama walikuwa wameudharau hivi, lakini naona kama ulivyosema kwamba amekusurprise kwenye kile ambacho amekifanya. Ukizungumza sana nafasi ambayo yupo na Anthony Mligo, unaonaje sasa hiyo battle yao kati yao?
Mligo mzuri, mzuri sana, mzuri sana, lakini Kibabage nahisi kilichombeba experience alokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye umri wake mdogo, lakini halijaribu kusurvive kutoka mpaka nje ya nchi. Tofauti na wachezaji wengine toka wameanza wako Tanzania mpaka wanazeekea Tanzania. Lakini Nickson Kibabage ame survive, ni kijana mdogo na uhakika sio kama nazungumza kwa majungu na nini, lakini Kibabage quality yake kwa uhalisia hata Zimbwe hawezi kumpata Kibabage. Kwa sababu yes, Kibabage amejaribu. Kibabage amecheza jadidi.
Hawezi kumpata kwa sababu alicheza nje.
Yaani unapotoka nje kuna vitu vinaongezeka. Ndio maana hata tumeona Senegal juzi wambeba kombe la AFCON. Wachezaji 98% wanacheza nje ya Senegal na wamefanya kile kinachohitajika. Unapotoka nje wanasema mguu wa kutoka Mungu kauombea. Sio nazungumza kwa mabaya labda kwa wachezaji wengine, hapana. Lakini unapotoka nje kuna kitu kinaongezeka. Ndio maana tuna vilio sana wachezaji wanapopata bahati ya kutakiwa na timu za nje. Wale viongozi wanaongoza timu zetu wawaachie watu waende wakatanue mawazo. Nigeria na Tanzania, Nigeria walichotuwini mpaka tumepoteza ile game ni experience ya wachezaji wanaocheza nje. Lakini ukiangalia vitu vingi vimefanana. Leo Nigeria Peter Osimhen kakabwa na nani yule Baka, Ibrahim Bacca, na yeye anacheza ndani, lakini kuna vitu vichache tu ambavyo vilisababisha inawezekana tukafanya makosa tukafungwa. Sasa ungekuwa na watu nje na maana ingesaidia. Sasa nimezungumza hili nimpe pongezi Kibabage. Halidiriki na halijaribu na hakuogopa kwenda nje kucheza. Nadhani hiko ndo alichompita Mligo, kwa sababu Mligo ni kijana ambaye bado anachipukia, mchezaji mzuri na mchezaji bora sana, na ni tegemezi kwa timu yetu na hata kwa taifa baadaye. Lakini alichokifanya Kibabage ameonyesha kwamba yeye kuna tofauti kati ya yeye na Mligo, na nimwambie tu Kibabage kwa upande fulani amenikosha.
Ni mechi moja tu lakini kwenye ligi amecheza, ameonyesha hiki.
Hata alivyokuwa kwenye timu zingine alikuwa anacheza, lakini naona Simba kama kaongeza jihadi zaidi.
Sababu hata mechi ambayo Hata tuliocheza dhidi ya Esperance.
Sababu ni mwanzo tu. Sio kwamba ni mwanzo, Shabani.
Kibabage na ndo mchezo wake. Ana mapungufu ambayo labda kwenye kupiga close, lakini kukaba na kushambulia ni mtu ambaye ni bora sana. Sasa kwa sababu kaja kwenye timu ambayo ina watu ambao wanatengeneza mtu mpaka unakuwa kila kitu unakiweza, na uhakika tu hata katika close atajirekebisha, lakini kwa mechi mbili alizozicheza yani kuna kitu kakiongeza kwenye timu yetu, lazima tuzungumze ukweli. Sababu hata ukiangalia mashambulizi asilimia nusu kwa nusu mengine yametokea kwake. Alikuwa anafanya mashambulizi, anapushi, anawafanya mabeki wa timu pinzani wanachoka kwa sababu na yeye anaingia kama vile mshambuliaji au kama vile winga. Kwa hiyo mimi nimpongeza na nimwambie tu tutasupport anachokifanya.
Shabani, twende kwenye hesabu sasa kwenye ligi ya mabingwa. Kwa sababu mmebakiwa mnapiga hesabu kama huyu akifungwa sisi tufunge hizi tufanyaje ili muweze kufika kwenye hatua ya robo finali. Mnaanza na mchezo wa kwanza hapa nyumbani dhidi ya Esperance de Tunis ambao mlipoteza kwenye uwanja wao kule nyumbani Tunisia. Unauzungumzaje ule mchezo kutokana na kile ambacho timu yako ambayo mahitajio ya timu yenu kwamba mnahitaji alama tatu, lakini pia michezo inayofuata muweze kushinda yote?
Kundi letu ni gumu sana, gumu sana na gumu hasa kwetu. Lazima tuzungumze ukweli uhalisia, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Tulifanya makosa, tumeadhibiwa mechi tatu. Kwa nini wengine wasifanye makosa nao wakaadhibiwa na sisi tukapata nafasi? Kwa hiyo hayo yote yanawezekana, lakini kwa Simba sasa tuko 50-50. Lolote litakalotokea tutakubaliana nalo, lakini tuko katika kuhakikisha hata tukikosa nafasi ila pointi 9 tuzipate.
Hata mkikosa nafasi?
Hata tukikosa nafasi lakini pointi 9 tuzipate. Hiyo ndio target yetu kwa sasa.
Tunajua Jumapili.
Ndio tunaanza dhidi ya Esperance. Tunaweza tukakosa nafasi lakini tukamaliza tukiwa tuna pointi 9. Tunaweza tukapata pointi 9, wengine wakateleza tukapata nafasi. Kwa hiyo tuko kwenye 50-50, lakini kiuhalisia ukiangalia kama tushapoteza mwelekeo, lakini target yetu na malengo yetu tuhakikishe pointi zote 9 tunaziokota, tunazishika mkononi, alafu takaloendelea mbele tutajua baadaye.
Ukikunjua.